Karibu kwa takriban dakika 30 ni kufahamisha taarifa kwa kina. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, mtafsiri kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi. Moja kwa moja, hali ya taharuki ilitanda katika miji ya Elburgon na Molo, kaunti ya Nakuru, huku wakazi wakiandamana barabarani kufuatia mauaji ya kikatili ya mwanaharakati mashuhuri Richard Otieno Jumamosi usiku. Kulingana na ripoti, Richard aliuliwa na watu wasiojulikana takriban mita 200 kutoka kituo cha polisi cha Elburgon, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Chichi Josephine.
Hali ya wasiwasi ilitanda siku kutwa katika miji ya Elburgon na Molo, kaunti ya Nakuru, huku wakazi waliokuwa na hamaki wakijitokeza barabarani kwa maandamano kufuatia mauaji ya kikatili ya mwanaharakati mashuhuri Richard Otieno. Otieno akidaiwa kuuawa usiku wa Jumamosi.
The whole of yesterday ameshinda na watu, mtu ambaye alikuwa full of life. Leo tumempata ako lifeless.
Alimepoteza uhai wake kutokana na kushambuliwa na majambazi ama watu ambao hawajajulikana, wakampiga choka ya nyuma nyuma ya kichwa na akaweza kuaga.
Waandamanaji hao wanadaiwa kuvamia hospitali ya kaunti ndogo ya Molo huko Elburgon na kuchukua mwili wa Otieno na kuubeba wakiandamana kwenye barabara ya Njoro kuelekea Molo, wakidai majibu na haki kutokana na mauaji hayo.
Mwito wetu ni kwamba kwa sababu uhai wa Richard hauwezi rudi, tunataka tuombe serikali ama uchunguzi, wale ambao wanachunguza hiki kifo cha Richard waweze kufanya hivyo na watuambie ni nani aliua Richard.
Otieno almaarufu Molo President anasemekana kuwa mkosoaji mashuhuri wa serikali na haswa uongozi wa mbunge wa eneo hili Kuria Kimani, ambaye alimkosoa kwa kukosa kuhudumia watu wa Molo.
Alikuwa mmoja ambaye alikuwa ameakusiwa kupanga maandamano ya kuharibu kwa mbunge wetu hapa Molo. So kutoka hiyo time amekuwa threatened, amekuwa akishare screenshots za threats kwa social media.
Wakazi, viongozi wa jamii na wanaharakati wa haki za kibinadamu wamelaani vikali mauaji hayo na kutaka uchunguzi wa kina na uwajibikaji kutoka kwa mamlaka.
Tunaomba serikali yetu haswa idara ya polisi wazingatie, wahakikisha kwamba wataenda to the deepest kuhakikisha kwamba wamewashika wale ambao walifanya hichi kitendo, na ili haki ya ambaye mwenda zake iweze kupatiwa, aweze kupatiwa haki yake, familia yake iweze kupatiwa haki yake.
Mbunge wa Molo Kuria Kimani katika kikao na wanahabari alitoa risala za rambirambi kwa familia na wakazi wote wa Molo, akibainisha kuwa alikuwa amewasiliana na afisa wa upelelezi wa jinai wa Bonde la Ufa pamoja na maafisa wa usalama wa kaunti ya Nakuru na eneo la Molo na kutaka uchunguzi wa haraka kuhusu swala hili ufanyike.
I'm here on a Sunday afternoon, enjoying time with my family, responding to you when I should be concentrating on how to make Molo better. But I don't want to spur interior motive, but I'm saying investigations should be done even to who stands to benefit when those things happen.
Mazingira ya mauaji hayo tata bado hayajabainika. Inaaminika kuwa Raymond alikuwa akielekea nyumbani wakati washambuliaji wasiojulikana walimvamia na kumsababishia majeraha mabaya na kusababisha kifo chake. Chichi Josephine, TV47.